Jambo na karibu sana katika kipindi cha Mizani ya Wiki kinachoangazia matukio muhimu yaliyojiri ndani ya nchi kwa wiki hii inayomalizikia leo. Mimi ni Jamal Hashim. Pamekuwa na mambo mengi sana wiki hii. Visa na mikasa vya mauaji ya ukatili vimekuwa vikijiri kwa wiki hii ambayo inamalizikia leo. Hali kadhalika masuala ya siasa yamekuwa yakijitokeza kwa wiki hii inayomalizikia leo, na hasa tutajikita leo kwenye masuala ya siasa ambapo tunaweza kusema kuwa pamekuwa na mtazamo mpya wa siasa, namna ya kuendesha siasa zetu tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani mwezi Machi mwaka 2021. Kumekuwa na mabadiliko kadhaa ya kimtazamo yanayoweza kuonekana kuhusu siasa, vyama vya siasa, wanasiasa na demokrasia kwa ujumla. Rais Samia ameonekana kufuata mrengo wa siasa za maridhiano na kuruhusu mijadala yenye hoja. Hatua zinazoashiria mtazamo mpya wa siasa ni kama vile kukutana na wanasiasa wa upinzani, kuruhusu maoni ya kuboresha kanuni za mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, kuunda kikosi kazi cha kuboresha masuala mbalimbali ya kidemokrasia, kushiriki mikutano ya baraza la vyama vya siasa na hali kadhalika hivi karibuni kushiriki tamasha la muziki lililoandaliwa na mwanamuziki mashuhuri nguli wa muziki akijulikana kama Joseph Mbilinyi, maarufu kama Jongwe, Taita, mwenyewe akijiita Sugu, majina yote ya kwake hayo. Lakini tamasha hili liliwakutanisha wanasiasa mbalimbali. Joseph Mbilinyi tunatambua kwamba ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini hata hivyo Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi katika tamasha hilo ambalo lilifanyika juma hili ambalo linamalizikia leo. Katika kujadili jambo hili ambayo ndio hoja inayotukutanisha katika mizani ya wiki siku ya leo, ninaye mwenyekiti wa chama cha Wananchi CUF na makamu mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia hapa nchini, Profesa Ibrahim Lipumba. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana, asante.
Hali kadhalika ninaye mchambuzi wangu wa masuala ya siasa, uchumi, Dr. Richard Mbuna. Karibu sana.
Asante sana. Asante.
Kule Dodoma nitakuwa na Kilumbe Ng'enda. Huyu aliwahi kuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na hivi sasa ni mbunge wa Kigoma mjini. Karibu sana Kilumbe Ng'enda.
Asante sana, nashukuru sana.
Kule Morogoro tutakuwa na Dr. Marcus Albania. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana ukiwa Morogoro huko.
Asante sana, tuko pamoja.
Hawa ndio wageni wangu kwa pamoja wanatuleta katika hoja hii ambayo nimetanguliza kusema awali. Na moja kwa moja ninaye Profesa Haruna Ibrahim Lipumba. Profesa, habari za wakati huu?
Salama, vipi hali yako?
Watu walikuona mara kadhaa ukienda Ikulu.
Naam.
Na umekuwa ukishiriki siasa hizi tangu mfumo wa vyama vingi uingie hapa nchini.
Bila shaka.
Umekuwa ukigombea katika nyanja tofauti tofauti.
Naam.
Za kusema sasa ni miongo takriban sasa sita. Wewe unashiriki siasa hizi.
Naam.
Unaonaje siasa za Rais Samia Suluhu Hassan anazoendesha hivi sasa?
Kwa kweli mimi binafsi nachukua fursa hii kumpongeza kwa sababu tulivyokuwa katika awamu ya tano na uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 ambapo CCM kwa ujumla walisema tu wao wameshinda bila kupingwa karibuni katika mitaa yote. Na uchaguzi wa mwaka 2020 ambao Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete aliuita ule uchaguzi kuwa ni tsunami. Ulivyokwenda ni uchaguzi ambao ulikuwa mbovu kuliko chaguzi zote toka tumeanza uchaguzi wa vyama vingi. Na kwa kweli mbele yetu kulikuwa na giza. Kulikuwa na giza kwamba taratibu za kujenga demokrasia ni kama ziliwekwa kando, na tulikuwa hatuna matumaini ya kwamba tunaweza kuendeleza demokrasia. Lakini tangu Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani katika hii awamu ya sita, kwanza amekuwa na hali ya kuleta maridhiano. Amejijengea msimamo kwamba yeye anahitaji siasa za maridhiano. Na ameyafanya haya kwa vitendo, ameyafanya kwa vitendo. Kwanza alikuja akafungua mkutano ulioandaliwa na Baraza la Vyama vya Siasa, na akaeleza kwenye mkutano huu, hii ni nchi yetu sote. Hamna mtu mwenye hati miliki ya nchi hii. Hata kwenye hotuba yake aliyoitoa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hotuba yake ya kwanza, alisema kwamba Demokrasia ni nyenzo ya kuleta maendeleo. Kwa hiyo ni muhimu tuweze kujenga demokrasia ya kweli. Lakini pia hatua alizozichukua, kuna viongozi walikuwa na kesi kama mwenyekiti wa Chadema, kesi ile aliifuta. Alipokwenda Ubelgiji alikutana na Tundu Lissu. Baada ya kufuta kesi, Mbowe alipoachiwa alikutana naye Ikulu. Na sisi viongozi wengine pia, mimi binafsi pia nilikaribishwa Ikulu kwenda kufanya mazungumzo na rais. Tulipokuwa na kongamano la TCD, rais alikuja kufungua kongamano hilo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuamini kwamba kweli ana nia ya dhati ya kuleta siasa za maridhiano. Lakini kuna ajenda ambazo zinahitaji ziweze kufanyiwa kazi na ni ajenda nzito. Kwa hiyo ni sisi mategemeo yetu kwamba atatembea kwenye maneno yake.
Sawa. Kwenye maneno yake. Na nashukuru sana kwa utangulizi huo.
Na
Sasa umezungumza siasa za maridhiano.
na
Sasa Dr. Richard Mbunda, unaona nia dhati kwa viongozi wetu wa vyama vya siasa hawa upinzani, hiyo nia dhati ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa nayo katika kuhakikisha anasimamia, unaiona hiyo nia dhati kwa viongozi hawa upinzani?
Naam. Naam, labda kabla sijazungumza kuhusiana na kuonekana kwa nia hiyo ya dhati, ningetamani kidogo kuongezea alichosema Profesa.
Alichosema profesa.
na
Kusema kweli nadhani Rais Samia Suluhu Hassan alisukumwa na mazingira aliyoyakuta, kwa sababu alivyoingia madarakani alikuta hali ambayo hatuitarajii katika siasa. Sawa, eh? Kwa sababu katika siasa tunatarajia tuone wananchi wanakuwa na amani, wananchi wanapata fursa za kushiriki siasa aidha kama individuals, yani mtu mmoja mmoja au vyama vya siasa, kwa sababu hivyo vitu vipo kisheria na kikatiba.
Ndio.
Lakini vile vile yani wananchi wawe na amani katika nchi yao. Sasa hivyo vitu huwa vinakuwa vikisemwa semwa, na kuna kiongozi mmoja hata juzi hapa alisema vile vile kwamba katika mazingira aliyoyakuta Mama Samia Suluhu Hassan ni mazingira ambayo unakuta kuna watu wanasakama, tuna watu wasiojulikana. Utakumbuka hilo sakata la watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana wanatoka wapi wakati serikali inatakiwa ilinde
Iwajue.
na
wananchi? Alafu unakuta watu wanatekwa ovyo ovyo, watu wanaokotwa kwenye nani, kwenye sandarusi.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo ni mazingira ambayo yalikuwa sio mazingira sawa.
Sawa. Kwa hiyo wewe unaiona hiyo nia ya dhati ya Rais Samia Suluhu Hassan au kwa
Kwa hiyo naam, kwa hiyo ilamlazimisha Samia Suluhu Hassan kuleta mabadiliko, na ndio maana hata ameunda hiki kikosi kazi cha nani cha maridhiano, na moja ya ajenda zao utaona ni hizo hizo za kujaribu kujenga maridhiano ya kijamii ili kujenga haki, amani, lakini vile vile na maadili na umoja wa kitaifa.
sawa.
Kwa hiyo sasa upande wa vyama vya siasa nadhani wameitikia vizuri, wamelipokea vizuri.
Wamelipokea vizuri.
Kwa sababu ukiangalia kwa mfano mwenyekiti hapa wa chama cha wananchi CUF amezungumza na alipata fursa ya kukutana na Mheshimiwa Rais na wamejadiliana, na yeye ameona kwamba kuna nia ya dhati ambayo haisemwi tu kwa maneno, lakini vile vile inatekelezwa kwa vitendo. Kwa mfano hilo la kwenda kuhudhuria tamasha kama ulivyosema, tamasha la mbunge wa zamani, aliyekuwa mbunge wa zamani wa
Alikuwa mbunge wa Joseph Mbilinyi
Mbeya mjini.
Joseph Mbilinyi, ni dhahiri kwamba kiongozi wa kitaifa anajaribu kufungua moyo na ku reach out, kwa sababu nakumbuka mazingira aliyokuta nyuma.
maarufu kama Mr. Sugu.
Utakumbuka Mheshimiwa Tundu Lissu aliwahi kushambuliwa bungeni kule akalazwa, alafu watu wakaogopa kwenda kumtazama hospitali tu.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo ni mazingira ambayo hayakuwa mazuri.
Sawa, kwa hiyo unakubaliana na kwamba viongozi wa siasa za upinzani wameitikia wito ambao anachukua hatua ambazo anachukua Rais Samia Suluhu Hassan. Unakubaliana hilo?
Naam, kwa kweli wanaitikia.
Sawa, twende kule Morogoro kwa Dr. Marcus Alban. Dr. Marcus, habari za wakati huu?
Nashukuru Mungu niko salama na tunaendelea vizuri. Hapa Dakawa hali ya hewa ni nzuri kabisa, na nashukuru nimewapata wenzangu wakichangia kwa awali katika mjadala huu.
Una maoni tofauti na waliosema wenzako studio kabla sijakuuliza swali lingine?
Ni kweli moja, ninadhani kwamba kufikiria kuwa Mheshimiwa Rais amechukua mkondo huu wa siasa za maridhiano kwa sababu ya mazingira aliyoyakuta haitoshi. Mimi nadhani amechukua mkondo huu kutokana na vitu vikubwa vitatu. Kimoja ni historia na makuzi ya kifamilia aliyopitia, na wale wanaojua walioweza kupitia au kumsoma Mheshimiwa Rais kuanzia katika mazingira yake mpaka alipofika kuchukua nafasi hizi za uongozi wa kitaifa, watakubaliana na mimi kwamba amelelewa katika mazingira ya kutafuta maridhiano na kukwepa migogoro. Lakini jambo la pili ni uzoefu wake katika kazi. Tukumbuke kwamba pamoja na kuwa mtumishi wa serikali, Mama Samia ameshiriki kwenye asasi za kiraia na huduma za kijamii. Na kwa sababu hizo, moja ya kitu ambacho wanasisitiza sana ni kutafuta suluhu badala ya kuongeza chumvi kwenye migogoro. Niwakumbushe wasikilizaji wetu kwamba pamoja na mazingira aliyoyakuta ya kimgogoro, ya kiutengano, matumizi ya nguvu, vurugu, udhibiti wa watu wengine wenye mawazo tofauti, angeweza kuchagua njia yoyote ya kupita na tusingelikuwa leo tukiyajadili mambo haya kwa jicho hilo. Lakini jambo jingine la tatu muhimu ni kuwakumbuka washauri wake na wasaidizi wake. Mara zote tumekuwa tukiwakumbuka watu hawa kunapokuwa na matatizo. Rais akifanya mambo mabaya ndio tutasema waliomzunguka wanamshauri vibaya. Nafikiri leo tuwakumbuke washauri wake kama ni moja kati ya chachu inayomfanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuchukua mkondo huu wa siasa za maridhiano ambayo mwisho wa siku tunaziona ni nzuri sana kwa taifa letu.
Sasa pamoja na mazuri hapo ambayo umeyasema, lakini kwa nini kuna kusitasita kwenye baadhi ya hatua ambazo anazochukua rais, ikiwemo labda baadhi ya watu kushindwa kushiriki katika kikosi kazi ambacho rais amekiunda? Kwa nini unadhani?
Kuna mambo na mimi sisemi kama nataka kumtetea rais, lakini tukumbuke kwamba kabla hujachukua hatua kubwa moja, kuna hatua ndogo ndogo nyingi zinahitaji kufanywa na zifanywe vizuri. Kwangu mimi ninadhani kitendo kwanza cha kuliunganisha taifa ilikuwa ni hatua moja kubwa na muhimu sana, kwa sababu katika hatua tuliyofika ya utawala uliopita wa mwenda zake, tulifika mahali ambapo hata mazungumzo yasingeliwezekana kwa sababu ya namna tulivyokuwa tukiangaliana kwa kutuhumiana. Kwa hiyo ninadhani hatua hizo anazichukua. Lakini la pili ni kutaka kujengeana imani miongoni mwetu kwamba tunakwenda kutengeneza jambo la msingi kwa taifa, na kwa sababu hiyo lazima kufika wakati tuaminiane. Lakini jambo la tatu ninalodhani pia linastahili kufanywa, wakati hatua hizi zinachukuliwa, serikali na wadau wake wanahitaji kujiridhisha juu ya nani ashiriki kwenye mchakato katika eneo lipi na kwa uwezo wake upi, na endapo atakuwa na mchango chanya au hasi katika mjadala huo.
Asante sana Dr. Marcus Albana, nitarejea kwako kwa ajili ya mjadala zaidi. Sasa nielekee kule Morogoro kwa Kilumbe Ng'enda ambaye naye yupo kule Dodoma kwa ajili ya anafuatilia matangazo haya, mjadala huu kuhusiana na mtazamo mpya wa siasa hasa tangu aingie madarakani Rais Samia Suluhu Hassan Machi mwaka 2021. Kilumbe Ng'enda, umekuwa ukitufuatilia. Swali lako ni haya yanayofanya sasa ni utashi wa Mheshimiwa Rais au chama chenu kinaona pia nia yake ya dhati kama mwelekeo mpya ni sawa sawa?
Kwanza kabisa napenda nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kunishirikisha, ingawa kwa bahati mbaya kumekuwa na mawasiliano hafifu. Kwa mfano Dr. Albani simsikii kabisa, lakini wengine nimepata bahati ya kuwa nawasikia kwenye mjadala wetu.
Sawa sawa.
Lakini niende moja kwa moja kwenye swali uliloniuliza. Kwanza kabisa niseme kwamba kama mnavyofahamu, mchakato wa kumpata rais unakihusisha chama na utaratibu wa kuendesha shughuli za uongozi wa nchi unahusisha ilani ya uchaguzi ya chama, na kwa maana hiyo mambo mengi ya msingi ambayo rais anayasimamia katika kuyatekeleza akiwa madarakani ni yale mambo ambayo yamewekwa kwenye ilani ya uchaguzi ya chama chake na sera za chama chake, imani, madhumuni, malengo, falsafa ya chama. Kwa hiyo haya mambo yote anayoyafanya Mheshimiwa Rais yana baraka zote za Chama cha Mapinduzi, na kama unavyofahamu pia kwamba yeye ndiye mwenyekiti wa chama, na kwa maana hiyo kila hatua anapata nafasi ya kuzungumza na kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa kujulisha hatua mbalimbali zinazokwenda, na anapata baraka za vikao hivyo kwa sababu ni mambo yenye nia njema ya kuleta umoja wa kitaifa.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa utangulizi huo Kilumbe Ng'enda. Naona Profesa Lipumba hapa ameonyesha mkono, ina maana kuna jambo anataka kulifafanua zaidi. Profesa Lipumba, nimeona umeonyesha kidogo.
Mheshimiwa mbunge, unanipa wasiwasi kwa sababu hii mambo ya kusema ilani ya uchaguzi na hivi hivi, nikuulize, hii Tanzania Royal Tour, hebu nieleze iko wapi katika ilani ya uchaguzi ya CCM? Unaiona hii?
Anaiona.
Nieleze iko wapi katika ilani ya uchaguzi wa CCM? Hata kauli mbiu
Kwa unataka kumaanisha nini Profesa?
maanisha kwamba kuna mambo ambayo rais ameingia anayafanya ambayo kama asingekuwepo yeye yasingefanyika.
Asante. Labda
Kwa hiyo ukitueleza kwamba hili ni swala la ilani ya uchaguzi, kama rais pengekuwa rais ingeendelea kuwa Mheshimiwa marehemu Magufuli, leo hii ndugu yangu Abdulrahman Kinana asingekuwa makamu mwenyekiti wa CCM. Kwa hiyo ukinieleza ilani ya uchaguzi ama sijui CCM imekutana, tunashindwa kumpa mabadiliko mtu ambaye mabadiliko haya ameyafanya.
Sawa sawa. Kilumbe Ng'enda, ulikuwa unasemaje baada ya kumsikiliza Profesa Lipumba?
Profesa anaweza akawa na amechukua njia moja ya mtazamo, lakini nilitaka nimkumbushe kwamba ilani ya uchaguzi inazungumzia swala la kuitangaza utalii wa nchi yetu. Tena imefafanua kwa kiasi kikubwa swala la kuutangaza utalii wa nchi yetu. Sasa ikishasema kuutangaza utalii wa nchi yetu, sasa njia za kuutangaza zinaweza zikawa tofauti tofauti. Mama amekuja na Royal Tour, Mheshimiwa Rais wetu. Inawezekana kiongozi mwingine angekuja na njia nyingine lakini ya kuutangaza utalii. Sasa mle kwenye ilani hawawezi kuandika kwamba kuutangaza utalii kwa Royal Tour, kuutangaza utalii kwa kutembea kwa mguu, kutangaza utalii kwa kutuma watu kwenda nje, kutuma mle wanasema kuutangaza utalii wa nchi yetu ili kuvutia utalii na kuongeza pato la taifa linalotokana na utalii. Sasa wakishasema hivyo kwenye ilani ya uchaguzi, ni kazi ya viongozi walioko madarakani kutengeneza njia za kuutangaza huo utalii. Mama amechagua njia moja, ni hii ya Royal Tour. Sasa hajaenda kinyume na ilani ya uchaguzi ya CCM, lakini ni njia nzuri na ambayo imekubalika na sisi wote tunaona inaleta faida. Na haya mengine unayoyazungumza, haya mengine ambayo ameyazungumza profesa, fulani angekuwepo, nani angekuwepo, fulani angekuwepo, nani angekuwepo, haya ni mambo ya kawaida katika masuala ya uongozi.
Labda kabla asa
Inawezekana na kuna watu wangekuwepo kwenye kafu, inawezekana profesa asingekuwepo. Kuna watu wangekuwepo kwenye chama fulani. Haya ni mambo ya kawaida kwenye masuala ya uongozi, wala si mambo ya kujadili sana.
labda Profesa
Tuifunge.
tufunge mjadala. Dr. Richard Mbunda, kwako ulikuwa una mtazamo gani?
Naam. Kimsingi
Amezungumza Profesa na
sisi katiba yetu inampa rais mamlaka makubwa sana kwa ajili ya kutengeneza dira kuipeleka nchi mbele. Kwa hiyo bila kujali kwamba labda rais aliyopo anafuata labda ilani ya chama chake au la, lakini yani falsafa yake ya kiuongozi, mawazo yake mwenyewe binafsi na mbinu zake mwenyewe zinakuwa na nafasi kubwa sana katika uongozi wake. Kwa hiyo kimsingi kama alivyosema profesa hapa, kuna mambo ambayo yanatakiwa umpe credit kiongozi husika. Kuna mambo ambayo yanatakiwa tumpe credit Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kama labda angekuwa mtu mwingine labda pengine mambo mengine tusingeyaona yakitendeka.
Asante, nafikiri yoja tuame tuende kwenye sasa.
Na
Ni maeneo yapi viongozi wa vyama vya upinzani na wanasiasa wenyewe kwa ujumla wanapaswa kubadilika ili nia njema hiyo Mheshimiwa Rais ionekane?
Mimi nadhani umezungumzia hapa ile kikosi kazi cha wadau wa demokrasia ambacho kina ajenda kama 9 hivi ambapo wanazifanyia kazi.
Na nadhani na wewe mwenyewe umegusia pia kwamba kuna baadhi ya wadau wa vyama vya siasa hawana imani na kile kikosi kazi. Mimi nadhani kutokuwa na imani na kikosi kazi ni hatua moja labda pengine ya kuelekea kwenye maridhiano, kwa sababu hiyo itasaidia. Unajua wanasema yani mitafaruko na mifarakano katika jamii sio tu kitu kibaya, kina faida zake. Kwa sababu kwa mfano watu wanaposema kwamba hawana imani na ile kikosi kazi, ina maana labda pengine wana vitu fulani ambavyo wanadhani labda kikosi kazi kinaweza kufanya. Kwa mfano niseme tu, kwa sababu hiyo mijadala imekuwa, ile swala limekuwa likijadiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii sana sana. Nadhani kwa upande baadhi ya vyama vya upinzani vinadhani kwamba kile kikosi kazi hakiweki kipaumbele cha swala la katiba. Yaani swala la katiba limewekwa la mwisho. Hata katika orodha ya mambo yao 9, katiba ni ya mwisho. Na nadhani yani katika mapendekezo yao, yani hawatoi kipaumbele cha katiba. Na wanadhani labda pengine katiba ishughulikiwe baada ya uchaguzi wa 2025. Kwa hiyo tuhuma zinazotolewa ni kwamba kikosi kazi labda kinamsaidia tu Mheshimiwa Rais kuingia madarakani smoothly 2025. Kwa hiyo ndo majukumu yake. Kwa hiyo ina maana kinapigiwa kelele sasa. Na mimi kama nilivyosema mwanzo kwamba labda pengine hii mitafaruku na vuta ni kuvute saa nyingine ina maana. Na nadhani labda pengine wanakihimiza kikosi kazi sasa kijaribu kuangalie hayo mambo kwa kipaumbele zaidi, kwamba kama watu wanaona kwamba swala la katiba ni muhimu zaidi kwa sababu linabeba mambo mengine mengi, basi labda pengine kikosi kazi kingependekeza sasa lije mbele ili lifanyiwe kazi.
Sawa sawa.
Naam.
Profesa, tunakubaliana mrengo wa maridhiano wa siasa.
Na katika swala hili
Sasa unafikiri ni maeneo gani sasa ambayo nyie mnapaswa kubadilika ili kuona yale ambayo anasimamia rais yawe yenye tija?
kwa kweli, katika hili swala la kikosi kazi, kikosi kazi awali tulipokutana Dodoma, tulimpa jukumu msajili wa vyama vya siasa kwamba kwa sababu tumemaliza kikao, pana masuala zaidi ya 80 yamejitokeza yanahitaji kufanyiwa kazi. Kwa hiyo tukakubaliana na muda umekwisha kwamba msajili achukue watu wachache kutoka wale washiriki kusudi waweze kuyaweka vizuri masuala yote ambayo tumeyajadili, halafu baraza la vyama vya siasa likutane liyapitie, halafu tuweze kuyapeleka serikalini. Na tulikipa kikosi kazi jukumu la kuyafanya mambo haya katika mwezi mmoja. Na swala la katiba lilikuwa limo katika mjadala ambao ulijadiliwa pale. Palikuwepo na Jaji Warioba walikuwepo, palikuwepo na Mzee Butiku, watu walikuwemo katika ile tume ya Jaji Warioba, na tulijadili kwamba pale tulipofikia katika swala zima la katiba, basi tuweze kulianzia hapo, tuweze kutazama katiba inayopendekezwa, tutazame rasimu ya katiba ya tume ya Jaji Warioba, tutafute mwafaka wa kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo hilo lilikuwa moja ya jambo ambalo tulilijadili.
Sawa.
Sasa makosa yaliyofanyika ambayo ndio yanayoleta sintofahamu hii ni ile kwamba baada ya mwezi mmoja pakawa na kimya. Baadaye ikaja ikatangazwa kwamba kikosi kazi sasa ni cha rais na kitafanya kazi chini ya moja kwa moja chini ya rais.
Niki.
Na wale wenzetu wakawa wamechelewa kurejea kwenye baraza la vyama na kuweza kutoa taarifa, na walipoenda kutoa ile taarifa na kueleza ili swala la katiba lifanyike baada ya mwaka 2025, hilo ndio liloleta sintofahamu.
Sintofahamu.
Kwa hiyo kwa kweli hatukumsaidia rais katika hilo, kwa sababu tungerudi tukatazama haya ni mambo ambayo yanahitajiwa kufanyiwa kazi. Sasa hata rais akasema kwamba basi kikosi kazi hiki kiweze kuendelea na mambo haya yaweze kufanyiwa kazi. Lakini katika mazingira tulionayo, maana siasa lazima uitazame na hali halisi ulionayo, kwamba bado pana fursa ya kutoa maoni likiwemo swala zima la katiba. Sasa jambo ambalo lilijitokeza katika mkutano wa Dodoma wa Desemba kwamba kuandaa uchaguzi kunahitaji muda mrefu. Na tuna tatizo la msingi la tume huru ya uchaguzi.
Sawa.
Na katiba ya sasa inaeleza wazi kwamba tume ya uchaguzi inateuliwa na rais.
Na rais. Sawa.
Lakini mfumo wa katiba wa tume huru umo ndani ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba. Na kwa kiasi kikubwa pia mfumo huo pia umechukuliwa ndani ya katiba inayopendekezwa.
Mapendekezo sawa.
Sasa ikiwa unahitaji upate maandalizi ya uchaguzi uliokuwa huru na wa haki, sisi wengine tunapendekeza kwamba hata uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na tume huru ya uchaguzi. Sasa unahitaji tume huru ya uchaguzi hii iweze kuwepo miaka mitatu, miwili na nusu kabla ya uchaguzi wenyewe, kusudi iweze kuandaa uchaguzi huo. Kwa hiyo katika mazingira haya, ili uweze kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki, unahitaji utaratibu wa kupata tume huru ya uchaguzi ufanyike mapema na usisubiri kukamilika kwa kupatikana katiba mpya, kwa sababu ukisubiri hilo
Sawa. Basi mambo sawa.
mambo yanaweza kuchelewa na tusiwe na tume huru.
Kwa nilivyokuelewa haraka haraka, shida iko kwenye mabadiliko ya maeneo ambayo mnaona yanapaswa kufanyiwa mabadiliko ni kikosi kazi.
Naam.
Kwa nilivyokuelewa.
Ni kwamba maeneo yanatakiwa kufanyiwa mabadiliko ni mchakato wa kupata katiba mpya uweze kuendelea mahala ulipoishia, na tuweze kuwa na mwafaka wa kitaifa kuhusu katiba ambayo inaweza ikakidhi. Lakini swala pia la tume huru ya uchaguzi lifanyiwe kazi mapema ili ile tume iweze kuanza kufanya kazi. Uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu uwe uchaguzi ulio huru na wa haki.
Sasa twende kule Morogoro kwa Dr. Marcus Albani. Dr. Marcus, natumaini unatufuatilia na umewasikiliza viongozi wetu hapa akiwemo Profesa Lipumba na hali kadhalika mchambuzi wetu wa masuala ya siasa na uchumi Dr. Richard Mbunda. Swali ambalo niliuliza ni kuhusiana ni maeneo yapi ambayo viongozi wa vyama vya siasa na vyama vyao kwa ujumla wanapaswa kubadilika ili hiyo nia njema ambayo wameitaja wenyewe iweze kuleta tija ya Mheshimiwa Rais. Kwako Dr. Marcus.
Asante. Kwanza niseme unapoongelea mambo ya mabadiliko ya uchumi, siasa na mwenendo wa nchi kwa sasa, lazima uongelee Chama cha Mapinduzi na ni lazima uongelee Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na maana yake pia lazima tuongelee viongozi wake. Hivi tunavyozungumza, unapozungumzia Chama cha Mapinduzi CCM, unazungumzia makundi mawili makubwa. Yaani wale wanaojiita kumkiki na wale wengine wanaitwa Sukuma Gang. Wale wanaoitwa kumkiki maana yake ni kuunga mkono kila kitu. Wenyewe wapo tuna kila anachokisema kiongozi wao lazima watakipamba, wataunga mkono, watasherehesha na vitu kama hivyo.
Dr. Marcus, ningeomba tujikite kwenye hoja.
Na mwisho wa siku watakiunganisha na ilani ya uchaguzi ya CCM, maelekezo, misingi na vitu kama hivyo. Hawa wapo tu. Lakini leo tunavyozungumza, wapinzani wakubwa juu ya kila anachokifanya Mheshimiwa Rais kwa sasa ni hawa tunaowaita Sukuma Gang, ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliojipanga kwa utaratibu wao peke yao na hawakubali wala hawaridhiki kuona haya maridhiano yanayoendelea.
Dr. Marcus, ningeomba tujikite kwenye hoja kwa sababu Dr. Marcus, hayo ni ya kwako. Ningeomba tujikite hasa kwenye hoja hii ambayo nimekuuliza, na tusizungumzie watu na hali kadhalika makabila na makundi ya watu. Tujikite kwenye hoja moja kwa moja, lakini hayo ni ya kwako, umesema wewe. Karibu.
Sawa sawa, lakini pia tukumbuke kwamba tunapozungumza juu ya mabadiliko haya tunahitaji watu na basi tuyaite na vyama vyao wafanye mabadiliko kulingana na jinsi ambavyo tunaona kinachoendelea na tunadhani watashiriki namna gani. Na leo tunavyoona, utaona kwamba baadhi ya viongozi hawako tayari, wakati wengine wako tayari. Na mimi niseme kwamba ukizungumzia Chadema ambayo ni chama kikuu cha upinzani kwa sasa, utabaini kwamba viongozi wake na wanachama kwa kutumia mfumo wake waliainisha hoja zao muda mrefu, nini wanataka kuona kinafanyika. Na hata ilipofika mabadiliko ya kiuongozi yaliyotokana na kifo cha Mheshimiwa John Pombe Magufuli, utaona kwamba viongozi wa Chadema walitumia fursa hiyo Kujisogeza karibu na rais ili kupenyeza ajenda zao, na ambazo mwisho wa siku tunaona kwamba Mheshimiwa Rais ameamua kwa makusudi kabisa kufanya mjadala na viongozi hao na kufanya maridhiano ili kuondoka katika ile sintofahamu tuliyokuwa tunaiona na kutafuta kile kinachotakiwa kufanyika. Na katika hilo, kama nilivyosema awali, kuna hatua, na hatua hizi tunapozipitia kuna watakaoridhika na wengine wataonesha kutokuridhika. Na kwangu mimi hili ni jambo jema kabisa, kutofautiana kisiasa, kutofautiana kimitazamo, kutofautiana juu ya mahitaji tunayotaka ili kufikia tunakokwenda ni jambo la afya kabisa katika siasa na katika mijadala ya kidemokrasia ili kufikia malengo tunayoyataka.
Asante sana Dr. Marcus kwa ufafanuzi huo. Na sasa tuelekee kule Dodoma kwa Kilumbe Ng'enda. Kilumbe Ng'enda, na natumaini unafuatilia na umemfuatilia Dr. Marcus. Labda una jambo gani la kufafanua katika mazungumzo aliyosema Dr. Marcus? Au hata Profesa Lipumba aliyosema.
Kwanza Dr. Marcus, kama nilivyosema awali,
Hamsikii.
bahati nzuri profesa anamsikiliza vizuri na hata ndugu Mbunda anamsikiliza vizuri, lakini Dr. Marcus napata shida kidogo kumsikia. Lakini niseme kwa ujumla, nilitaka nitumie nafasi hii kusema kwamba lazima kuwepo na uvumilivu wa kisiasa katika michakato mbalimbali ambayo inakwenda kutupeleka kwenye hatima ya maridhiano katika masuala makubwa ya kisiasa ya nchi yetu. Lazima uwepo uvumilivu wa kisiasa. Huu mchakato, njia tunazopita lazima zitatufikisha mahala tutasikia tunayoyapenda na tusiyoyapenda, lakini lazima tuwe wavumilivu. Nitatoa mfano huo mwaka ule wa 2014 wakati wa tume ya Jaji Warioba, ilikuja na mapendekezo ya serikali tatu. Ilipokuja na mapendekezo ya serikali tatu, baadhi ya wana CCM walihamaki sana. Kwa nini Jaji Warioba analeta hiki? Kwa nini inakuwa hivi? Lakini unapotengeneza tume au ukatengeneza chombo kama mashinare ya kukuandalia mazingira ya wewe kutoa uamuzi, usianze kupiga ngumi hoja zao mpaka upate nafasi ya kuzisikiliza vizuri. Kwa hiyo nilitaka hata vyama vya siasa visianze kupiga ngumi hoja za kikosi kazi mpaka wapate nafasi ya kuwasikiliza vizuri. Maana yangu ni nini? Kwamba unapompa mtu kuwa mtangulizi wako katika kuchambua mambo, atakuletea unayoyapenda, usiyoyapenda, yaliyo magumu, yaliyo mepesi, alafu hatimaye nyinyi mnakwenda kwenye maamuzi na mnaweza mkachambua mengine mkayaweka pembeni na mengine mkayachukua. Kwa hiyo kuwa na uoga kwamba kwa nini hawa wanazungumza hivi, kwa nini hawakuifanya katiba kuwa kipaumbele, ni kuanza kuingilia kazi ambayo mmewapa watu waitengeneze. Kama hivyo tayari alivyosema Profesa Lipumba kwamba walikaa na msajili wa vyama, sema baada ya kikosi kazi basi wapate nafasi ya kukaa baraza la vyama na kutazama hayo mambo ambayo wao wanayatazama. Hiyo ndio msingi. Na hata kwenye maamuzi ya vikao vyetu, kuna vikao kama mikutano mikuu, kama halmashauri kuu vinabeba maamuzi fulani, lakini maamuzi hayo hayafiki huko mpaka yapate mapendekezo kutoka kwenye vikao tangulizi, kama kamati kuu inapeleka kwenye halmashauri kuu, halmashauri kuu inapeleka kwenye mkutano mkuu. Sasa wakiwa na mawazo tofauti, huanzi kuyashambulia yale mawazo, unayasubiri kwa wakati wako yatakapokufikia, ili wewe ujazie nyama. Wakati mwingine wenyewe wanaweza wakaweka skeleton au wanaweza wakatengeneza kitu ambacho unaweza ukakiondoa. Hilo ndio jambo kubwa nililotaka niliseme. Na wakati mwingine wanaweza ukawa una mtazamo wa kuyakataa au kufikiri mambo hayo walioyaweka si muhimu, ukaja ukakuta ni ya muhimu. Mwaka 1958 Mwalimu alikuja na hoja ya kura tatu. Wanatanu wengi waliipinga, lakini ndiyo hoja iliyowafikisha mahala TANU wakapata ushindi wa kura tatu na Mwalimu akawa waziri mkuu wa Tanganyika. Kwa hiyo ninachokusudia kusema ni kwamba lazima tuwe na uvumilivu tunapowapa watu kufanya kazi za kututangulia, kututengenezea mazingira, alafu baadaye sisi tuje tuamue katika vikao vya maamuzi.
Asante sana Kilumbe Ng'enda, dakika chache tunaelekea mapumziko. Hili swala la uvumilivu umemwelewa Kilumbe Ng'enda alilosema Profesa?
Na nimemuelewa sana na amenifurahisha kukumbusha Mkutano wa 1958 wa TANU ulifanyika Tabora, na marehemu baba yangu alikuwa ndio mwenyeji na aliwakaribisha wajumbe wa TANU. Tukapata utaratibu wa kuweza kufanya maamuzi ya kura tatu, na Tanganyika ikawa nchi ya kwanza ya wakoloni wa Uingereza katika Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika kuweza kupata uhuru.
Kwa hiyo Profesa, ulichofurahi kwamba umefurahishwa wewe umetoka Tabora kwamba
Mimi nilikuwa pale wakati wa mkutano wa 1958, nilikuwa na miaka 6. Kwa hiyo nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa na utambua ule mkutano, na marehemu baba yangu alishiriki kikamilifu katika maandalizi ya mkutano huo. Uvumilivu ni muhimu. Na swala la katiba ni swala sisi vyama vya siasa tunahusika, lakini ni swala la nchi. Ni swala la Watanzania wote. Hauwezi ukalihodhi ukasema ni swala la chama changu. Sisi tulitoa mapendekezo wakati Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani tarehe 1 Aprili, tulitoa ushauri, na katika ushauri tuliotoa tulimshauri Rais Samia ajiwekee lengo la kuweza kushinda tuzo ya Mo Ibrahim ya kuweza kuiendesha nchi kwa utawala bora, kujenga demokrasia, kukuza uchumi unaopambana na umasikini. Na tukasema kwamba ili uweze kuyafanikisha haya, jambo la kwanza uweze kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya, na hususan wewe ulikuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba, kwa hiyo una uzoefu mkubwa. Tuweze kupata tume huru. Haya yalikuwa ni madai ambayo tumeyatoa Aprili 1 na tukampelekea rasmi Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini hili ni swala la Watanzania wote na ni muhimu hata sisi tulioko vyama vya upinzani kushirikiana. Usijione wewe ndio mwenyewe peke yako ndio unaweza ukaishika ajenda hii. Ni ajenda ya Watanzania wote. Kwa kuona tu kwamba wewe unaweza kuzungumza tu na CCM, uweze kuzungumza na vyama vingine, unakuwa unajiangusha mbele ya macho ya Watanzania.
Asante sana Profesa Ali Pumba. Kipindi ni Mizani ya Wiki. Mimi ni Jamal Hashim. Tunapumzika na kisha tutarejea tena katika mchaka mchaka wa kipindi hiki. Asante sana, tumerejea tena. Kipindi ni Mizani ya Wiki. Mimi ni Jamal Hashim. Ajenda yetu kubwa tunaangazia siasa za hapa nchini ambazo zimeweza kuja na mtazamo mpya tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani. Kumekuwepo na mabadiliko kadhaa ya kimtazamo yanayoanza kuonekana kuhusu siasa, vyama vya siasa, wanasiasa na demokrasia kwa ujumla. Rais Samia Suluhu Hassan ameonekana kufuata siasa za mrengo wa maridhiano na ameweza kushiriki maridhiano hayo, imeonekana katika maeneo tofauti tofauti kwa kukutana na viongozi wa vyama vya siasa, kwa kushiriki shughuli za vyama vya siasa na mambo kama hayo. Ndio ajenda yetu ama ndio hoja yetu ya leo tunaijadili katika kipindi chetu cha Mizani ya Wiki, na tunaendelea zaidi. Profesa, uliishia ukizungumzia uvumilivu.
Naam.
Kwako Richard Mbunda.
Naam.
Kuna masuala ya ajenda ambazo zipo kwenye kikosi kazi na sasa kupishana kwa mtizamo kuhusu namna ya kushughulikia masuala hayo yale ambayo yanazungumzwa sana katika hiyo maridhiano, na hasa swala la katiba mpya ambayo amesema kunaweza kuathiri vipi ile nia njema ya Mheshimiwa Rais?
Naam. Naam, tumeshaona kwamba nia ni njema na nia ni ya dhati kwa sababu imeonyeshwa kwa vitendo. Lakini ili maridhiano hayo yafanikiwe vizuri ni lazima wadau wote wapate fursa ya kushiriki sawa sawa. Sasa nadhani moja ya kasoro ambayo tunaziona, hatuoni ule umoja wa vyama vya siasa hasa vya upinzani katika kulipokea hilo jambo na katika kulishughulikia.
Sasa kwa mfano tumezungumzia katiba hapa, lakini utagundua kwamba ulikuwa na mvutano, na mvutano ambao ulichukua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya vyama vinataka twende kwanza na mfumo wa uchaguzi kwa maana ya kuwa na tume ya uchaguzi ambayo iko huru. Aliigusia hapa profesa. Lakini kuna vyama vingine vinasema hapana. Ukianza kwenda kwenye tume huru ya uchaguzi unapoteza vision ambayo ni katiba. Sawa? Na tunajua kuna mwingiliano kati ya vitu vile, kwa sababu hata kama tukiamua kwamba leo kwamba tuanze kwanza kudili na tume huru ya uchaguzi ambayo itasimamia chaguzi zote, na mimi siku za nyuma niliwahi kupendekeza kwamba usisimamie tu hata uchaguzi wa serikali za mitaa ambao kimsingi ni kama vile unasimamiwa na mtu ambaye anashiriki alafu ndo msimamizi huyo huyo.
Naam.
Nilikuwa nasema kama ilivyokuwa Afrika Kusini, hata chaguzi zile ambazo mnaona kwamba zinaweza zina mantiki kubwa kwa nchi, tume kama hiyo inaenda kusimamia.
Naam.
Kwa mfano uchaguzi labda wa TFF kwa mfano, kama mnadhani kwamba ikipelekwa tume huru ikasimamia utaenda vizuri, kwa sababu ile inakuwa sio tume huru, not necessarily ya kisiasa, uingize siasa kwenye football.
Naam. Naam, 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 naam. Naam.
Ni dhahiri kwamba italeta tija katika kusimamia na kuhakikisha kwamba haki inatendeka katika uchaguzi. Sasa hiyo mivutano hiyo nilikuwa natamani kabisa kuona wadau wa siasa, vyama vya siasa, vyama vyote vya upinzani, sio tu vikubwa ambavyo Dr.
Marcus.
Marcos amevitaja, lakini na vingine vyenye labda uwakilishi ambao sio mkubwa sana, lakini na vyenyewe vipate fursa ya kushiriki. Vyama vya upinzani wakae pamoja, wafikie mwafaka na wajue ni namna gani watashiriki katika kuhakikisha kwamba hii nia nzuri ya Mheshimiwa Rais inafanyiwa kazi.
Yeah. Sawa. Profesa, una jambo la kuchangia kabla sijakwenda Morogoro kule?
Na jambo sawa sawa, nachangia tu kidogo hapo ni kwamba hili swala la tume ni swala ambalo tulishakubaliana awali. Na tulikuwa vyama vya TCD tulifanya mkutano na rais, tukasema huu mchakato wa kupata katiba mpya utachukua muda. Uchaguzi unakuja, kwa hiyo tufanye mabadiliko machache ya katiba iliyopo hivi sasa, tuweze kupata tume huru ya uchaguzi, kwamba uchaguzi wa rais uweze kuhojiwa mahakamani, tuweze kuhakikisha kwamba pana mgombea binafsi ana haki ya kuweza kugombea, na rais atangazwa ameshinda ikiwa atapata 50% na zaidi ya 50% ya kura zote halali zilizopigwa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo sote tulikubaliana. Lakini hata ukiwa na mchakato wa katiba, unatafuta hii katiba, katiba inahitaji iweze kupigiwa kura ya maoni, iweze kupitishwa na wananchi. Sasa ili kupigiwa kura ya maoni unahitaji uwe na tume na uwe na tume huru. Sasa swala la kukamilisha tume huru ya uchaguzi ni jambo la msingi, na unaichukua ile ile mfumo wa tume uliomo ndani ya rasimu ya Jaji Warioba ambayo ndio itakuwa tume huru tulilokubaliana, kusudi uanze kuifanya kazi hiyo ili chaguzi hizi ziweze kusimamiwa. Uchaguzi wowote unaokuja, maandalizi ya uchaguzi na tume kusimamia unachukua zaidi ya miaka miwili, miaka mitatu. Sasa kule kupinga hii hoja kwa kweli hakuna mantiki, ni kutafuta tu labda pointi za kisiasa za kuweza kwenye mitandao huko ukadhani unatoa hoja, lakini ukiwa una mantiki ya kutaka kuleta mabadiliko hasa swala la kuendelea na mchakato wa katiba, kupata katiba mpya lazima liende sambamba na kutengeneza tume. Ikiwa utapata uchaguzi, uweze kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki, na ni uchaguzi ndio unakuwa chanzo cha mivutano na migogoro. Kama uchaguzi hausimamiwi vizuri, hauwezi ukalipinga hili. Kama unalipinga hili, labda unahitaji pawepo na migogoro.
Sawa, sawa.
Na
Kwa hiyo samahani, nadhani profesa hapa labda nikazie kidogo.
Twende
ndio
Anachosisitiza ni kwamba wakati tukiendelea kufikiria kupata katiba mpya, tunaweza kuikarabati kwanza katiba iliyopo,
na
tufanye marekebisho.
kuingiza hivyo vitu, marekebisho, Kuingiza hiyo swala la tume huru ya katiba na mambo ambayo kimsingi ni muhimu sana katika uchaguzi, ikiwemo kuhoji uchaguzi wa rais ambao saizi katiba hairuhusu uchaguzi wa rais kuhojiwa
Naam.
Sawa, tuende kule Dodoma kwa Kilumbe Ng'enda ambaye anafuatilia mazungumzo yetu haya na umewasikia vizuri sana.
mahakamani.
Kilumbe Ng'enda, mtazamo wako ni upi kuhusiana na haya aliyosema Profesa Lipumba pamoja na Dr. Richard Mbunda kuhusiana na hilo namna ya kushughulika na masuala hayo ya katiba na kwanza na tume huru ya uchaguzi?
Kwanza niseme kwamba nina pande mbili ya kulizungumza jambo hilo. Upande wa kwanza ni mimi natokana na chama ambacho kiko madarakani, Chama cha Mapinduzi. Ni kwamba mazungumzo yoyote yanayopitia kwenye vyama vyetu vya siasa kwa manufaa ya Watanzania, sisi tunayaheshimu kama wanachama, na katika kuyaheshimu basi tunayaamua kwa pamoja kwa msingi wa manufaa ya taifa, kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Lakini niseme kwa upande wa pili, kama mbunge, bunge ni chombo cha taifa ambacho kina kazi mojawapo ni hiyo ya kutunga sheria, na katika sheria hii, sheria mama ikiwa ni katiba, kwamba pale ambapo mtazamo utakuwa unaruhusu na una nia na una msukumo wa kusema tuangalie kifungu fulani fulani cha katiba kwa maslahi ya taifa letu, mimi naamini bunge haliwezi kusita kufanya hivyo kwa sababu nalo lipo kwa maslahi ya taifa. Ninachokusudia kusema ni nini katika hili kwa ujumla? Tume huru, tumepata kusikia tume huru, na kila anayezungumza tume huru anakuwa na mitazamo yake. Na tusipoangalia tunaweza tukafikiria tume huru inayosemwa na fulani, tukafikiri ndio anayoisema fulani, kumbe anayoisema fulani ni tofauti na anayoisema fulani. Ndio umuhimu wa kukaa pamoja. Kwa mfano, wapo tume isiteuliwe na rais, hiyo haiwezi kuwa tume huru. Yeye tatizo lake ni kuteuliwa na rais tu. Lakini yupo anayesema tume isihusishe watumishi wa serikali, kwamba ikihusisha watumishi wa serikali yeye haioni kama ni tume huru, kwa sababu hao wako royo kwa mkuu wa serikali. Tume isihusishe facility na majengo ya serikali, vivi iwe huru kabisa, hata shughuli zisifanyike huko. Kwa hiyo tunaweza tukawa na mitazamo tofauti juu ya tume huru, lakini nia kubwa ya wote wanaozungumza haya wanataka fairness katika swala la uchaguzi, ambalo labda wanaona kwamba mfumo wa sasa hiyo fairness hawaioni, kwa hiyo wanatafuta fairness. Lakini niseme kwa upande wangu na mtazamo wangu kwamba swala la tume huru bado linaweza likapatikana na likaongezewa nguvu na imani kuwaaminisha wale ambao hawauoni huo uhuru wa tume, na ikiwa bado inateuliwa na rais, lakini ikawekewa misingi ambayo itawapa wao imani kwamba pamoja na kwamba imeteuliwa na rais, lakini tume hii ni huru. Kwa sababu ukiacha rais, mtu mwingine ambaye unaweza ukasema anazo chembe za kuaminiwa na Watanzania kufanya mambo makubwa ya nchi yao, humuoni zaidi ya rais. Watu wengine wote wapo, wana maeneo yao madogo madogo wanayo, na mimi nina eneo langu la imani ya watu wangu wa Kigoma mjini, mwingine ana imani ya eneo hili, mwingine ana imani ya eneo hili, mwingine ana imani ya taaluma yake, mwingine ana imani ya chama chake, lakini rais pekee ndio mtu ana imani, ana chembe za imani za msingi kabisa za wananchi wote. Kwa hiyo unapompa kuunda chombo kikubwa, unakuwa na imani kwamba atatazama maslahi ya wale waliomweka pale.
Sawa.
Lakini nije vile vile kwamba nimemsikia profesa anazungumzia mambo ya msingi yanayoweza yakabadilishwa katika katiba. La kwanza ni hilo la kuruhusu uchaguzi wa rais uhojiwe mahakamani. La pili anasema la kuwa na mgombea huru, yani private candidate. Na la tatu, rais apate zaidi ya 50% ya kura. Mimi nasema mambo yote haya kama yanajadiliwa aidha kutoka kwenye vyama, taasisi za kiraia na nini, kwa nia ya kwamba haya yakifanywa ndio yanaleta ustawi bora wa taifa letu, yatapokelewa hivyo na yataamuliwa hivyo, isipokuwa tu Ninachosema kwamba lazima kila unapotaka kuamua jambo unaangalia mazingira ya nchi yako, mila, desturi, utamaduni, resources, hali ya uchumi wa nchi yenu. Kwa mfano hili la rais kupata kura zaidi ya 50% ya wapiga kura ni jambo ambalo lina nchi nyingi zimewarudisha kwenye uchaguzi zaidi ya mara moja, na uchaguzi ni gharama. Sasa mnaliangalia lina faida kubwa kiasi gani? Mkiona kwamba hili lina faida kubwa kweli kwa maendeleo ya Watanzania, tuende kwenye uchaguzi, rais ya kupata 50% ingawa kashinda, arudi tena kwenye uchaguzi mwingine, kwamba hili lina maslahi makubwa sana, yani Watanzania hawapati amani bila kupata rais aliyeshinda kwa 50%. Tunaweza tukaenda kwa maslahi ya taifa, lakini tukiangalia kwamba kwetu labda zahanati, hospitali, labda vituo vya afya, barabara, ni muhimu kutumia resources zetu huko kuliko kumpata rais aliyeshinda kwa zaidi ya 50%. Nalo Watanzania wanaweza wakalipima wakalitazama.
Sawa sawa.
Hili la private candidate ni jambo la kikatiba. La private candidate naweza nikasema ni jambo la kikatiba la uhuru, linazungumzika sana. Kwa hiyo mimi nirudi kusema kwamba hoja zote hizi ambazo profesa amezizungumza, ambazo sio za profesa peke yake, wapo baadhi ya wanasiasa na wananchi, makundi ya kijamii nayo yana mawazo haya kwamba tunaweza tukafikiria hili, tunaweza tukafikiria hili. Ndio kama hivyo tunapata nafasi ya kulizungumza kwa maslahi ya taifa letu, na tunaweza tukafika mahala ukakuta zikajadiliwa kama hivyo, ikachukuliwa hoja moja, nyingine zikasema hizi tuziache kwanza. Au ikachukuliwa hoja mbili, moja ukasema tuiache kwanza, na bado mtu mwingine tunaweza tukaenda kwenye uchaguzi tukamaliza sema ile hoja moja iliyoachwa ile ndio ilikuwa ya muhimu sana. Sasa uchaguzi si mzuri kwa sababu ile moja iliachwa. Maana hata huu uchaguzi tulionao wa tume hii inayoonekana si huru, lakini umewashindisha baadhi ya wabunge wa vyama mbalimbali vikiwemo vyama vya upinzani, na wameingia wamefanya kazi kuweza ya kutetea wananchi na kusimamia shughuli za maendeleo ya nchi kupitia bunge kwa tume hii.
Asante sana Kilumbe Ngenda kwa ufafanuzi huo. La tutarejea kwako na muda umetupa mkono sana, tuna dakika chache kumaliza kuhitimisha kipindi chetu. Twende kule Morogoro tumsikie Dr. Marcus Albania, labda ana jambo la kuchangia baada ya kusikiliza washiriki wangu wa mjadala huu katika kipindi hiki cha Mizani ya Wiki. Dr. Marcus, unatufuatilia?
Ni kweli, na kuna mambo naona hapa yanakwenda ndivyo sivyo, na naomba niseme kwamba kwa bahati nzuri nimefurahi kwamba Mheshimiwa Profesa Lipumba yupo hapa na anazungumza kwa niaba ya TCD.
Ndio. Ndio.
TCD imefanya makosa matatu ya kimfumo na ni makubwa kiasi kwamba marekebisho yake yanahitaji Mheshimiwa Rais kutafuta njia nyingine mbadala ya kupata suluhu. Kosa la kwanza wanalolifanya ni kuifikiria katiba bila kufikiria misingi ya katiba. Misingi ya katiba ndiyo inayolazimisha leo badala ya kufanya marekebisho ya katiba tufikirie kupata katiba nyingine mpya. Tunaposema mabadiliko kwenye katiba tayari yameshafanyika mara 14 na bado mabadiliko yote hayo hayakutupa mwafaka. Hili ni kosa la kwanza. Kosa la pili wanalolifanya ni kufikiria kwamba uchaguzi unakuja haraka sana kuliko mfumo na utaratibu wa kutengeneza katiba. Mpaka sasa tunajua kwamba uchaguzi ni 2025, lakini mchakato wa kutengeneza katiba ulishafikia kwenye bunge la katiba, ambako pamoja na mambo mengine tume iliyoundwa wakati ule kisheria ilishatekeleza mchakato mrefu wa kupata maoni ya wananchi na ikafikisha rasimu zake mikononi mwa vyombo vinavyohusika.
Sawa.
Ninadhani utaratibu wa kutengeneza katiba ungechukua muda mfupi zaidi kabla hata ya uchaguzi. Lakini jambo la pili kujiuliza kwenye hilo, kwani ni nani amesema lazima 2025 tufanye uchaguzi? Kama tunaweza tukaridhiana, tukatengeneza na tukaifumua katiba yetu, tukatengeneza katiba mpya, kwani kinachoshindikana ni nini kuusogeza uchaguzi mpaka wakati mwafaka? Lakini kosa la tatu walilolifanya ni kumshauri Mheshimiwa Rais kutaka kumwelekeza kushinda tuzo ya Mo Ibrahim badala ya kushinda tuzo ya wananchi wake. Mimi ninadhani na nachukua fursa hii kumshauri Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atafute tuzo ya kuwa mama wa taifa. Tunajua taifa letu linaye baba. Kwa muda mrefu tumekuwa tukimtafuta mama. Mama ambaye anaweza kutekeleza majukumu yake sio tu ya kiuongozi na kuunganisha taifa, lakini kufumua misingi mibovu inayolifanya taifa letu linapiga mark time kwa muda mrefu wa miaka zaidi ya 60 sasa. Ninadhani akiwa na lengo hilo, hizo tuzo zingine za kimataifa zenye malengo na mitazamo ya watu wengine nje ya Tanzania zitakuwa ni nyepesi kuzipata kuliko kupata tuzo ya ndani ambayo sisi tuliyemtaka na kwa mifumo yetu tukamwezesha kuwa rais na kiongozi wa taifa letu tunahitaji kumzawadia.
Asante sana Dr. Marcus, na bahati nzuri makamu mwenyekiti hapa yupo, tuna dakika chache sana.
Na Dr.
Labda
Marcus naona haielewi TCD. TCD ni umoja wa vyama vyenye wabunge. Na haya tuliyozungumza tuliyazungumza wakiwepo Chadema, wakiwepo TLP, wakati ule tulikuwepo CUF, nadhani walikuwepo na UDP, kusudi tuweze kufikia mwafaka wa kuleta mabadiliko, kwa sababu mchakato wa katiba, kupata katiba mpya unachukua muda. Na swala la uchaguzi kila miaka 5 ni swala la kikatiba. Sasa Dr. Marcus anasema kwamba nani amesema kuwa kwamba lazima tufanye uchaguzi katika miaka 5?
sogeza.
Hilo ni swala la kikatiba. Sasa ukishalihairisha, je, mtu akiahirisha mpaka miaka 10 itakuwaje? Sasa vijana wengine siku hizi hawa vijana wa kwenye mitandao, pana shughuli nzito, pana shughuli nzito.
Profesa, mbona kama sikuelewi? Kama wewe unafahamu kwamba tunataka kuifumua katiba, tunashindwa vipi kufumua vipindi vya uchaguzi?
Kwa hiyo jambo la msingi ni kuhakikisha
Dr. Marcus.
Mbona kama ni kitu kiko wazi kabisa. Mimi ninaitambua TCD na wala sizungumzi nani alikuwepo nani hakuwepo. Swala la msingi ni kwamba misingi ya katiba ndiyo inayopaswa kutekelezwa.
sawa,
Na jambo jingine muhimu na la mwisho, hata kama mmefanya uamuzi wote mkiwa mmeshirikishwa, kama mmefanya uamuzi mbovu, sisi wananchi tunayo haki ya kuambia mlichokiamua na mnachokitazamia ni kibovu. Swala la msingi hapa,
hatujafanya uamuzi mbovu.
Profesa
tujielekeze kutengeneza
Nawe
Dr.
katiba badala ya kujielekeza kupambana kwenye sura na kutarajia matendo ya mtu mmoja mmoja.
Marcus, naona. Asante Dr. Marcus, muda umetutupa mkono, si rafiki.
naam.
Profesa, nakushukuru sana.
Asante, asante. Jambo la msingi hapa ni kwamba katika hali halisi tulionayo, tuweze kutoa mapendekezo yetu. Swala la kupata katiba yenye misingi ya demokrasia ni swala la Watanzania wote. Tulishafika mahala pazuri, lakini katiba ya Jaji Warioba ilikuwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na palikuwa bado haijafanyika katiba ya Tanganyika na mabadiliko yanayohitajika kufanyika katika katiba ya Zanzibar. Katiba inayopendekezwa kuna mambo ambayo yalikuwemo ndani ya katiba ya Jaji Warioba ambayo yaliondolewa. Kwa hiyo tunahitaji pawepo muafaka wa kitaifa tupate katiba itakayokubalika kwa Watanzania wote.
Asante. Asante sana, asante sana wageni wangu wa kushirikiana nami katika kipindi hiki cha Mizani ya Wiki. Asante sana Dr. Richard Mbunda.
Asante, shukrani.
Asante sana Profesa Lipumba.
Shukrani, asante.
Dr. Marcus ukiwa Morogoro, na kushukuru na wewe kwa kushirikiana nami. Hali kadhalika na kushukuru sana Dr. Marcus kwa kushirikiana nami. Kule Dodoma nilikuwa na Kilumbe Ngenda. Nakushukuru sana Kilumbe Ngenda kwa muda wako na kwa kushiriki mjadala huu wa kipindi cha Mizani ya Wiki kwa wiki hii. Asante sana. Asante sana. Mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa nakuletea matangazo haya dakika 50 na ushe hivi tulikuwa tukizungumza kuhusiana na mtazamo mpya wa siasa ambao Rais Samia Suluhu Hassan ameamua kuchukua na kuita ni siasa za maridhiano. Asante sana kwa muda wako. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Mimi ni Jamal Hashim.